Kwa hiyo tumefurahi kwamba amepata nafasi katika ziara yake, katika ratiba yake ya kukutana na wajasiriamali na wabunifu waliopo katika tasnia ya mazingira. Kwa sababu sisi tunaamini kwamba moja ya njia sahihi za kukabiliana na uharibifu wa mazingira ni ubunifu katika njia zetu za uzalishaji mali, matumizi ya rasilimali, matumizi ya nishati, ili kupunguza mzigo mkubwa tunaouweka katika rasilimali asili na hivyo kuchafua mazingira. Kwa hiyo tumejionea leo na amepata nafasi ya kuona na kuzungumza na kujadiliana na wajasiriamali na wabunifu mbalimbali, na tumekubaliana kwenye mkutano huu kwamba ndio mwanzo, tutakuwa na vikao vinavyofuatia. Sisi kama serikali tutawasaidia wajasiriamali hawa kuondoa vikwazo mbalimbali vinavyokwamisha shughuli zao, lakini pia wenzetu wa UNEP kupitia Joyce Msuya na wenyewe wameahidi kutengeneza majukwaa mengine kwa wakati mwingine ya kuweza kuwapa fursa za wajasiriamali kuonekana, kujulikana na watu ambao wanaweza kuwasaidia. Kwa hiyo sisi tunadhani ni jambo jema na tunadhani mwenendo huu wa ukuaji wa fursa kwa wajasiriamali ni jambo sio tu litakalosaidia uchumi wa nchi, sio tu litakalosaidia upatikanaji wa ajira, bali litasaidia kwenye hifadhi ya mazingira. Kwa hiyo sisi kwetu kama serikali ni siku nzuri, tunamshukuru sana kwa kutenga muda na kuja, na tunampongeza tena kwa uteuzi huu mkubwa. Kama mnavyojua, uteuzi wake unamweka kati ya Watanzania waliopo kwenye uongozi wa juu kabisa wa taasisi za kimataifa katika mfumo wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo tunataka Watanzania mumjue na mumsupport katika kazi zake. Dhamira ya serikali ya kupiga mifuko ya plastiki iko pale pale. Kwa dhamira haijaondoka. Swala ni wakati tu. Kwa hiyo kwa wale wanaonitazama ambao wana mpango wa kuwekeza kwenye ujenzi wa viwanda vya mifuko ya plastiki, huko mbele wasije wakalalamika tutakapozuia kwamba wamepata hasara. Hilo tulishaliweka wazi, na kwa sasa serikali haitoi vibali vya viwanda vipya vya mifuko ya plastiki katika kipindi hiki cha mpito ambapo tunatafakari. Kwa hiyo hatua ambazo tunachukua sasa hivi ni kutengeneza takwimu na tafuta takwimu, lakini na kutengeneza mpango mahususi wa kukabiliana na changamoto zitakazotokana na uzuiaji wa mifuko ya plastiki. Hili si jambo dogo kwa sababu tumeitumia miaka mingi, imeingia kabisa katika mifumo yetu ya manunuzi, mifumo yetu ya maisha na matumizi ya kawaida. Kwa hiyo tunapopiga marufuku tutakuwa na mtikisiko mkubwa na taharuki kubwa. Kwa hiyo lazima kuwepo na maandalizi sahihi kabisa ya kufanya hilo jambo, ikiwemo kuzungumza na wadau, jambo ambalo tumeshalifanya. Lakini pia kama mnafahamu, kupiga marufuku mifuko ya plastiki inahitaji uratibu wa kitaasisi, kwa sababu halihusishi ofisi ya makamu wa rais peke yake, inahusisha uhamiaji, mamlaka ya mapato, viwanja vya ndege, serikali za mitaa, NEMC, TFDA, TBS na wengineo. Kwa ni jambo la mfumo mzima wa serikali, lazima ukubaliane kwenye mwenendo wa kulifanya hili jambo. Na katika vitu vigumu katika uendeshaji wa serikali ni uratibu ndani ya serikali. Kwa hiyo kwa sasa tunafanya maandalizi ambayo bado hatujajua yataisha lini, lakini kwa hakika kabisa dhamira yetu bado iko pale pale, kwa sababu dunia ndiko inakoelekea, na sisi Tanzania hatuwezi kubaki peke yetu. Na ukiangalia sio tu dunia, hata majirani zetu ndiko walikoelekea. Kwa hiyo pia tumezungumza na Joyce kupitia UNEP kwamba namna ambayo tunaweza tukashirikiana nao ni kusaidiana katika kutengeneza maarifa ya kufanya hili jambo, ikiwemo ukusanyaji wa takwimu, ikiwemo uchambuzi wa aina ya uchumi mpya unaoweza kuibuka wa mifuko mbadala.
Kwa upande wa Umoja wa Mataifa, shirika la mazingira, kazi yetu kubwa ni kusaidia na kushauri serikali kwa ajenda yao ya environment. Kwa hiyo asubuhi hii nimeongea na Mheshimiwa Waziri, amenieleza priorities zake, na nikirudi makao makuu, kazi yangu ni kuangalia jinsi gani tunafanya kazi na serikali, lakini pia na wafadhili wengine ambao wako hapa nchini.
Na la tatu ni kufanya kazi na wananchi. Wadau wote waliokuwepo kwenye mkutano wa asubuhi wana imani na